Giza la watu, na wale walio gizani lazima watafunguliwa, ila kweli inapokuja kwenye moyo wa mtu lazima kwanza iume, na inapouma ndio inaleta sasa suluhu. Kwa hiyo mimi nakwenda kushuhudia maisha yangu, nakwenda kushuhudia njia zangu. Kwa kama kuna mwanamuziki mwingine ambaye aliwahi kupita kona kama ya kwangu, kwa kupitia ushuhuda ule pengine labda neema Mungu tafunuka kwake, atakwenda kuamini. Lakini cha kuwatia hofu, kinachowafanya watie hofu, waache kuwa na hofu. Maana mimi nitashuhudia kile ambacho Mungu tu amenikusudia nikishuhudia ambacho kinahusu maisha yangu. Na wale ambao wanafungwa watakwenda kufunguliwa kupitia ushuhuda huo, naamini hicho kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Lakini pia na hata kwa waimbaji baadhi wale ambao wataguswa pia na ushuhuda, Mungu akiwatembelea, Roho Mtakatifu akiwatembelea, atakwenda kuwaokoa. Kwa hiyo waache kuwa na hofu, injili sio hofu, injili ni habari njema inayoleta wokovu. Kwa hiyo waifurahie ushuhuda unaokuja, kwa sababu pengine itakuja kuleta wokovu kwenye maisha yao. Ila siku zote tu upate kujua ya kwamba hivi, siku zote upate kujua hivi, nuru inapokuja kuangaza kwenye giza, giza waga ina nguvu kushinda nuru. Ya, na ndio kwa maana pia hata nitakaposhuhudia nani ushuhuda kama na unajua kwenye ulimwengu wa roho nitatangaza vita. Lakini natumaini ya kuwa Mungu kama alishinda vita na kama Mungu ndo amenisaidia kufanya kitu kama anachokishuhudia kwa utukufu wake, vita hivyo atanishindia, kwa sababu vita si vyangu bali vita ni vya kwake.
Yeah.
Yeah.
Amina, amina. Na pengine mchungaji, kulingana na haya yote, ni changamoto zipi ambazo unakwenda kukutana nazo baada tu ya pale ulipopokea Roho Mtakatifu?
Changamoto nyingi tunakutana nazo bro. Ulimwengu unajaa changamoto, maana maandiko anatuambia, Baba anatuambia Yesu kwenye kitabu cha Yohana anatuambia kwamba eti amani nawapeni si kama ulimwengu unavyowapa. Anatuambia kwamba eti ulimwenguni mnayo dhiki, lakini mjipe moyo kwa kuwa mimi nimeushinda ulimwengu. Kwa hiyo yeyote yule ambaye anayemwamini Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, huwa anakuwa anatangaza vita na nini na mfumo wote wa ulimwengu. Kwa mimi nilipo tu amini Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu, mfumo wote niliokuwa nauendea, ikiwemo mfumo wa shisha, mfumo wa pombe, mfumo wa malaya, mfumo wa wanawake, mfumo wa umaarufu, mfumo ule wa dhambi, mfumo wa waimbaji wenzangu wa kidunia, mfumo wote wa wanadamu ambao hawajamwamini Yesu ulisimama juu yangu na kuanza kunipiga vita. Lakini nikaja kukumbuka baada sasa kuona namjua Mungu vizuri, nikaja kukumbuka hapana, kumbe Mungu alivisema kwenye maandiko tayari. Ina maana vita vinapoibuka ndani yangu na vishawishi wa kutamani kunirudisha nyuma, naamini kwanza Biblia ni ya kweli, inaongea kweli kwa sababu hiyo kinaandikwa kwenye Biblia, lakini pia naendelea kuamini kwa sababu Kristo alishinda vita na akanipatia ule ushindi ndani yangu, na mimi nitashinda na zaidi ya kushinda katika aliyenipenda.
Amina.
Amen.
Amina kubwa.
Ndio.
Mtumishi, ni kwamba baada ya hayo yote na changamoto ambazo ulikwenda kupitia na hizo zote ambavyo wanaendelea kupiga vita, kwanza nikupe pole sana.
Ya, tumepoa, lakini haungenipatia pole. Maana kwenye Biblia kuna neno pole.
Kwenye Biblia
Hakuna neno pole, kuna jipe moyo.
Jipe moyo.
Ya, jipe moyo.
Ya, useme jipe moyo mchungaji.
Unapoyema ile neno pole, Ile moyo pole ni kama unaniambia kitu yani pole, ina maana ni kama ni pole afu nikate tamaa, ndio ile neno pole. Pole kwa hilo, ina maana pole kwa hilo. Lakini unaponiambia jipe moyo, ina maana niinuke tu, hata kama vitu vikuwaje, endelee tu kujipa moyo, kwa sababu yeye aliyeanzisha kazi njema mioyoni mwangu ataimaliza yeye mwenyewe. Kwa najipatia moyo nikitarajia tumaini lenye taraja, ipo siku moja nitakwenda kulipwa taji kwa kile ambacho nakwenda kukifanya. Nikitukanwa, nikiuziwa, wakinisumbua kwa kipi, najua yote ni kwa muda, machozi yetu yatafutwa siku ile. Kwa leo bro, mimi nakuwa na ujasiri wa kunena neno la Mungu, nakuwa na ujasiri wa kushuhudia neno la Mungu, licha kana kwamba mawimbi nasimama kunirudisha nyuma, lakini nimeshajua kweli, nimeshajua kweli, nimeshajua kweli. Yeah.
Na kweli inakuweka huru.
Inaendelea kuniweka huru. Kwa hiyo mimi siogopi hata kitu. Ikiwa nitaishi niishi kwa Bwana, nikifa nife kwa Bwana. Maana maandiko yananiambia heri wafu wafuao katika Bwana, maana hao wamepumzika na matendo yao yatafuatana nao. Mimi najua muda wote naweza nikakufa au mwili ni wa uharibifu utaondoka, lakini najua ya kuwa baada ya huu mwili tumewekewa kufa mara moja, na baada ya kifo ni hukumu. Kuna hukumu inakuja mbele yangu. Kwa kinachonipatia ujasiri ni kwa sababu aliyeniokoa amenishindia dhambi na mauti, na mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa ile dhambi haipo tena ndani yangu ambayo italeta mauti. Hivyo nao kila sababu ya kushuhudia matendo yake, kwa sababu najua ya kuwa nife na miaka 40, nife na miaka 100, au nife kama hivi ambavyo niko hapa, najua ya kwamba kila nafsi itahukumiwa, lakini waheri wale ambao wamekufa katika Kristo, maana hao wana thawabu nzuri kwake. Ndio maana nawaambia mashabiki wote, niwaite mashabiki kama nyinyi mnavyowaita, lakini nawaambia watu wa Mungu wote wanaofuatilia injili kama na hii, lango la rehema bado liko wazi. Kumwamini Yesu kuna faida nyingi. Muamini tu utaona raha ambayo iko. Mimi mwenyewe nilikuwa sijaiona ile raha, licha kana kwamba kuna vita vinainuka, lakini nilikuwa sijaiona. Lakini ukifunuliwa ufahamu kwa mambo ya kiroho, utagundua Kristo Yesu ndiye anayetakiwa kuabudiwa. Ndio maana leo nakuwa na ushuhuda. Fuatilia interview zangu za zamani na hii utajua kutanisha nilikuwa naongea na mashaka mashaka, lakini kwa interview kama hizi nakuwa naongea na ushuhuda, maana nimemjua yeye na uwezo kufuka kwake na nguvu yake aliyo nayo.
Amen.
Yeah.
Tunashuhudia hicho kitu kabisa.
Amen, ubarikiwe sana.
Yeah. Pengine tutegemee lini ushuhuda huu, aidha mwezi gani na siku gani?
Ya, hilo jambo nitawaambia, lakini kwa muda huu bado nitawaambia, lakini najua litachukua muda. Kuna baki kama wiki 2 au 3 mbele nitakwenda kuwapatia habari. Ndio.
Na vipi kuhusiana na safari yako wewe ya kutangaza Injili? Utaishia tu kutangaza Injili kwenye mazingira haya ambayo tunakwenda kuishi au vipi?
Okay, mimi Injili kwa mazingira ambayo tunakwenda kuishi hapa nishamaliza.
Yeah.
Sijui wapi ambapo sijahubiri Injili hapa. Nishahubiri mpaka nafika kwenye mashuleni kule, mpaka kwa masiti kote nishafika kuhubiri habari njema. Licha kana kwamba kwa masiti kote kule watu wali nani mtu ali nani, lakini kule kote nishafika kufanya kwa Injili. Lakini ratiba ambayo niko nayo hapa ni ratiba baada ya kufanya ushuhuda ambao niko nao hapa, na ratiba ambayo imenijia ya kutamani kwenda Kongo kufanya concert ya Injili, mkutano wa Injili. Lakini nilikuwa naomba kwa watumishi wa Mungu walioko pembe nne za dunia wajaribu kunisapoti kwa njia ya kipato ili kwenda kama nauli ya kwenda na kurudi makazi yangu kule na kusapoti mkutano wa Mungu wa Injili, kwa sababu ukichangia sehemu ya Injili ni kama na Mungu umefanya Injili na Mungu atakuona kwa upande kama na huo. Kwa hiyo kwa yote ambao wanaweza kuwa tayari kusapoti hiyo Injili na kujitolea, atachukua tu namba yangu huko anitafute tuongee, na aliye na swali pia atanitafuta tuongee. Lakini pia kwa watumishi wa Mungu nitawaombeni, licha kana kwamba ujasiri tunao katika Kristo, lakini vitu ni vingi vya kurudisha nyuma. Lakini nitaomba watumishi wa Mungu mahali popote mlipo, mniombee kwa Mungu, mniombee kwa Mungu. Ni mengi ambayo niko nayapitia kweli, lakini naendelea tu kuweka tumaini kwa Mungu, na watumishi wa Mungu tuendelee kushikana mkono katika kuombeana kwa Mungu. Siku moja tukutane kwenye kiti cha ufalme huko tusherehekee kwa pamoja.
Amina. Ya, ebane, kilichokuwa na mwanzo wa kikosi mwisho, nikizani siku ya leo umeburudika vya kutosha kutoka kwa mchungaji Majaliwa, na bila shaka umekwisha kupata huduma ya maombi, na hapo ulipo ni kwamba namba zake zipo hapo kwenye screen. Mchungaji, ni kwamba tunaulizia hiyo namba yako ambayo tumeweka hapo, mtaalamu Monde ameweka hapo kwenye screen, ndio namba yenyewe ambayo inaweza ikapokea hata huo tuseme sadaka kidogo kwa ajili ya kuendeleza huduma.
Ya, hiyo ndo namba yenyewe WhatsApp, na ndo yenyewe hiyo hiyo tu hiyo ambayo unaweza kupokea. Ndio.
Asante, amina sana. Pengine wahage wale ambao tunasema ndo mashabiki zako.
Ya, mimi siwaiti mashabiki na waita watu wa Mungu.
Watu wa Mungu.
Ya, watu wa Mungu natamani tu kuwahaga kwa neno hili la mwisho. Narudilia kuongea, lango la rehema bado liko wazi. Tumwamini Yesu wapendwa. Dunia yote vilivyomo vitapita. Kama vile ambavyo ulikuwa hujui utazaliwa lini, kadhalika hujui utakufa lini. Na huu mwili tulionao huu mwili tutauacha. Wewe uko ndani ya mwili, wewe sio huo mwili. Kwa hiyo wewe kama uko ndani ya huo mwili, mwili tu ambao unaupenda leo unauvalisha unavyotaka, unaulisha unavyotaka, unakupeleka wapi na wapi, huo mwili utaachana nao. Lakini kumbuka ya kwamba baada ya maisha kuna maisha. Na wewe hapo ndio itakuwa ya baadaye, itakuwa ya milele. Kwa hiyo muamini Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako madamu unapumua. Utaona faida hiki ambacho tunakwenda kukuhubiria. Ila na washukuruni nyote ambao mmechukua muda wenu kufuatilia kipindi hichi, kufuatilia injili hii, na Mungu tu aendelee kuwabariki na niwape moyo kipindi ambacho tutakwenda kutoa ushuhuda, nyote mwe makini kuchukua ujumbe kama na huo, ili baraka ya Mungu endelee kuwa fungu la maisha yenu. Asante.
Asante sana.
Ndiyo.
Bwana, huo ulikuwa ni ujumbe mfupi kutoka kwa mchungaji Majaliwa, na bila shaka ni sauti ya Mbraziliano. Kwenye upande wa kameramani nipo na Monde. Usikose kusubscribe, kulike page, na pia msaada wako aidha sadaka yako ni muhimu sana. Wakilisha hapo kwenye namba ya simu. Pia kama una swali lolote mpigie simu, anadai kusema kwamba mambo yote atakwenda kuyajibu. Basi mchungaji, mimi nashukuru kwa muda wako.
Barikiwe na Mungu pia.
Amina. Haya.